Aya, ngoja, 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 ngoja. Tafadhali vijana, sio tabia mzuri kumpigia kelele mama, please.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna mambo ya aibu ambayo yanaendelea kumwandama William Samoei Ruto wakati anaendelea kuingia ground ili kuzungumza na wananchi. Na siku ya leo watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaletea habari ni kwamba kuanzia hapo jana William Samoei Ruto amekuwa kule Western, kule Mulembe Nation, alifika Busia, Kakamega na siku ya leo alikuwa kule Bungoma County. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo ya aibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto. Viongozi wake wanaendelea kukataliwa pale ground, wanaendelea kukua heckled, wanaimbiwa tawe. Na unajua kuna tawe movement sasa hivi pale Western ambayo ndio imekuwa ikitawala. Hakuna movement ambayo inatambulika sasa hivi kama ile tawe movement ya gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya. Na kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, kuna viongozi ambao wamemtia William Samoei Ruto aibu. Laiti wangelijua watazamaji wangu, hata hawangedhubutu kuandamana na William Samoei Ruto, kwa sababu ni uwepo wao kwenye ule msafara wa William Samoei Ruto na vile ambavyo waliamua kuzungumza ndio wakakuwa heckled mpaka mbele ya William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha watazamaji wangu yale ambayo yamemwandama William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa UDA kule Malava, kule maeneo ya Kakamega County, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kukataliwa pale ground. Viongozi wake wanazidi kuleta mambo ya aibu, wanazidi kumfanya yeye akuwe one term president. Wale wawakilishi wake, wale wabunge ambao wako pale ground wanastahili kuhakikisha kwamba mambo yako sawa, ndio hao hao viongozi ambao wanakuwa heckled, hawatakikani na wananchi. Sasa William Samoei Ruto atafanya vipi kwa kweli ili aweze kuzipata hizi kura za Western? Kwa sababu vile ambavyo ilivyo, wananchi wanawaimbia tawe, wanawaimbia one term, wanawaheko, hata wengine hawapewi nafasi ya kutoa hotuba zao, mpaka William Samoei Ruto mwenyewe analazimika kuchukua mic na anaanza kuwaomba wananchi watulie, watulie kwanza ili wale viongozi wake wazungumze. Haya ni mambo ambayo watazamaji wangu William Samoei Ruto hakufaa kukumbana nayo kule Western. Yale ni maeneo ambayo ako na viongozi wengi, kwa sababu alikuwa na Moses Masika Wetangula, unaona kwamba alikuwa na huyu women rep wa Kakamega Elsie Muhanda. Na huyu Elsie Muhanda, watazamaji wangu, huyo kwanza 2027 sijui mambo yake yatakuwa vipi, kwa sababu yeye ndio amemletea William Samoei Ruto haya mambo ya kukua heckled siku ya leo. Wananchi wakakuwa hawataki kumsikiza, hata William Samoei Ruto akiwaambia watulie, bado unaona ya kwamba wanaendelea kumheko huyu kiongozi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea mwenyewe, usione kana kwamba mimi nazungumza mambo ambayo sina uhakika. Ni uhakika kabisa watazamaji wangu ya kwamba William Samoei Ruto pamoja na viongozi wake wamekuwa heckled, wakazomewa, wakaimbiwa tawe, wakaimbiwa one term kule Western siku ya leo katika ziara zao za maendeleo pamoja na za kisiasa. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hapa tuko na viongozi wengine. Niko na mama wetu wa county, Mama Elsie Muhanda, atusalimie.
Harambee! Harambee! Bandu banje mulembe! Mulembe khandi. Ya kwanza,
Aya, ngoja, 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 ngoja. Tafadhali vijana,
kuja hapa.
sio tabia mzuri kumpigia kelele mama, please. Aya, ngojea, ngojea, wacha mama aongee.
Kitu cha kwanza, mimi nataka kushukuru President kwa kukuja hapa Malava. Mlembe Rose, hebu nione salamu ya President. Na mimi nasema hivi, huyu president ni president wa kipekee, ni president mwenye anatujali. Wamama, mnaona saa hii mlikuwa mnasumbuka mambo ya maji, si ndivyo? Lakini saa hii hamtaenda mtoni. Kwa hivyo mimi namshukuru president kwa hiyo, Nasema asante kwa president kwa kazi yenye ametufanyia, na watu wa Malava mtasimama na Rais Ruto, mnasimama na Rais Ruto. Hebu nione mikono, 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 mikono. Mtasimama na Mama Elsie, mtasimama na Mama Elsie Gavana 2027. Hebu nione mikono, mikono, mikono ya gavana, ya gavana, ya gavana. Hebu nione. Asanteni sana. Mungu ambariki. Asante.
Mtu wa hapa Navakholo, wape makofi ya huyo mjamaa anaitwa Emmanuel Wangwe.
Au kazi yake, kazi ya wananchi. Mnajua sisi jamii ya region hii, miaka iliyopita rais alikuwa anatutembelea mara moja kwa miaka 5, kweli Rongo? Lakini siku hizi kwa sababu huyu ni jirani wetu na ni rais mzuri, anajali maslahi ya wananchi, anataka maendeleo mashinani, amekuja hapa mara mingi kuliko yule alimtangulia kwa miaka 10, na hii yote ni kwa miaka 3 peke yake. Kwa hivyo tukiwa hapa kama ndugu wa region hii, ya kwanza ni kuwahimiza tushirikiane, tuungane, tukue kitu kimoja. Ya pili, tuwe na msimamo mmoja wa kisiasa, tukijua ya kwamba 2027 tunaendelea na safari yetu ya kwenda Singapore na William. Kwa hivyo mtampa two term. Hebu nione two term, two term, two term. Jambo la tatu ni kuwashukuru nyinyi. Tulizunguka hapa baada ya rafiki yangu Malulu Injendi kufariki.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Kwa mara nyingine, viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto, viongozi wa UDA wamekuwa heckled, wakazomewa mbele ya William Samoei Ruto. Hapo jana, watazamaji wangu, pia spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula alikumbana na masaibu kama haya kule Webuye, Bungoma County, kwenye hafla ya mazishi. Wananchi walianza kusimama, vijana wa Gen Z wakaanza kumheckle wakimwambia one term, na akalazimika kuzungumza na kuwaonya hawa vijana wa Gen Z. Alizungumza mpaka akatishia kwamba anaweza kutumia maofisa wa polisi kuwakamata na kudeal na wale vijana wa Gen Z ambao wanaleta fujo, wanawaweko viongozi kwenye mikutano za wanasiasa. Lakini sasa hilo swala, watazamaji wangu, limejitokeza siku ya leo. Kama wananchi hawataki kiongozi, hakuna vile ambavyo utawalazimisha. Kama wananchi wanasema hapana ni hapana, wakisema no ni no, wakisema one term wakubali. Viongozi tu waendelee kukubali haya matokeo, kwa sababu hawa ndio wapigaji kura, na hakuna vile ambavyo mtawalazimisha viongozi ambao hawawataki. Hamtawalazimisha serikali ya William Samoei Ruto. 2027, watazamaji wangu, kama kuna mahali ambapo kutakuwa na kinyang'anyiro kikubwa kwenye viti vyovyote vya kisiasa pale Mulembe Nation, ni kule maeneo ya Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia pamoja na Bungoma, kwa sababu kuna Tawe movement na kuna movement nyingine ambayo sasa hivi, watazamaji wangu, imekuja kugain momentum kule Western kama Tawe movement ya George Natembeya. Nakomea hapo watazamaji, lakini natumai mnazidi kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, changamoto ambazo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana nazo katika ziara zake za kisiasa kule Mulembe Nation, kule Western ambazo alizianza hapo jana. Hatujui ni mangapi ambayo atayashuhudia, hatujui kama kuna viongozi wengine ambao watazidi kukua heckled, kuimbiwa one term, kuimbiwa Tawe, kuimbiwa Ruto must go kabla hajatamatisha hizi ziara zake za kisiasa. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.